Athari yake ni kwamba utandawazi unatuondoa katika hali ya kumcha Mungu. Ingawa sisi katika akili zetu binadamu tunaona tu karibu sana na Mungu. Unajua ukishasema kwamba ukishaweka kitu kanisani ukasema bana hapa lazima waumini wote tuwe na simu janja, utawanunulia? Mwingine hana uwezo wa kununua simu hiyo janja. Sasa hujamtenga huyo mtu, hujamfanya kumkosesha kuwa na amani. Tuwe na akili, tusibweteke, tuseme marimbukeni katika utandawazi. Ni wetu ndio, lakini cha kwanza tumwangalie Mungu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Leo hii mpaka na kanisani watu wanaangalia mipira, ni utandawazi kanisani. Sasa kama mpira wameanza kuangalia kanisani mpira, huko ni kumcha Mungu. Tunamtii Mungu, tunamheshimu Mungu, hatuna hofu na Mungu sasa hivi. Na ukimuoja na kuambia nipe andiko linalosema kwamba nisiangalie mpira kanisani, wanataka maandiko. Sio, umenielewa? Sisi tunakwenda utandawazi bwana. Haya mambo yalikuwa ni ya kizamani. Bado Mungu anathamini mambo ya kizamani, anayathamini. Na ndio maana hata kwenye Biblia imeandikwa kwamba rudini kwenye zile njia za zamani, ulizeni mapito ya zamani, ulizeni mapito ya nini? Ulizeni mapito ya zamani. Wale wazee walipita wapi? Wewe unakuja kuniambia kwamba tunakwenda utandawazi, sasa ni utandawazi. Mungu anasema rudini nyuma, ulizeni mapito ya zamani. Waliendaje wenzetu? Wewe unafikiri kwenye gharika walikuwaje? Walikuwa wanamcha Mungu kama sisi leo. Kanisani walienda, mashambani, kwenye pombe, baa, kumbi zilikuwa za namna, mambo mengi yalitendeka, lakini Mungu aliangamiza. Akasema yote ni ubatili mtupu. Akaua. Ndio haya tunayo. Kama zilivyokuwa nyakati za Nuhu, ndivyo inavyokuwa nyakati zetu. Na ndio maana Mungu akasema kwamba sitaigarikisha dunia kwa maji, bali nimeweka dunia kwa akiba kwa ajili ya nini? Ya moto. Nasema ndio, ni dhambi. Unajifunza nini kwenye mpira pale? Maana kwenye mpira bana, mimi tuko hapa, tuko wawili, wewe Simba, mimi Yanga. Nimekufunga wewe Simba. Ah, mpumbavu huyo, msenge huyo. Haya ni maneno ya kutamka Mkristo. Wamefirwa. Kenge nyinyi. Mbwa koko. Hayo yaani anatamka kwenye nini? Alafu wewe mcha Mungu naye sema na mcha Mungu na wewe umo. Kwa hiyo una support maneno kama hayo. Tutawafira leo. Sasa anatamka kwenye ushabiki wa mpira. Huo mpira una uzuri gani? Kama kuna maneno ya kufira. Mbwa koko, unamuita mwanadamu mwenzio mbwa koko. Leo jamaa wasenge sana, tumewafira sana leo. Huo ndio utandawazi sasa. Uko kanisani unaangalia, kwenye ofisi za kanisa unaangalia mpira. Hebu fikirieni hata nyumbani. Mpira umekwisha isha. Sasa siku hizi ukimaliza ibada, mijadala ni mpira sasa hivi wanajadili, wanachambua. Kanisani siku hizi napo pamekuwa ni sehemu ya kuchambulia nini? Mpira. Huyo ni mcha Mungu, ni msafiri wa kwenda mbinguni. Mimi ninapenda kutoa ushauri wangu. Nadhani tujitahidi tuachane na mambo ya ulimwengu. Ni mazuri. Yaani unajua shetani haji kijinga kwako. Oh, mimi shetani akija nitamkimbia. Unamuona, unamfahamu? Kama tu umekubali kuwa mshabiki wa mpira, utamkimbiaje shetani? Kila siku kwenye mpira watu wanaumizana. Kuna hatari ya watu kuuana. Yaani mimi sijawahi kwenda viwanjani vya mpira. Sijawahi. Ila nasikia ukienda ukikosea wewe sijui mshabiki wa timu fulani ukaenda kwenye jukwaa la jukwaa lingine unapigwa na uwao. Huo mpira huo ambao Yesu watu wa Mungu wanaangalia. Hani mpira unaburudisha. Maburudisho gani ya kuumia hayo? Mwenzio anaumia unaburudika. Unaona? Sasa mtandawazi.